Mambo ambayo ni ya muhimu kwa mgonjwa wa sickle cell ambayo anatakiwa afanye, cha kwanza kabisa tunamshauri mgonjwa wa sickle cell kulala katika chandarua ili kujiepusha na kupata malaria, kwa sababu tumesema ugonjwa wa sickle cell unaathiri chembechembe nyekundu za damu, na mtu anapopata malaria pia wadudu wale wanashambulia chembechembe nyekundu za damu. Kwa hiyo mtu mgonjwa wa sickle cell akipata malaria, tunasema malaria yake inakuwa kali zaidi na inapelekea kupungua kwa damu zaidi, kwa sababu chembechembe zake nyekundu za damu zinakuwa zimeathirika na malaria, lakini vile vile na ugonjwa wa sickle cell. Lakini vile vile tunamshauri mgonjwa wa sickle cell kunywa maji kwa wingi. Mtu mkubwa anaweza akanywa lita 2 mpaka 3 au zaidi, na vile mtoto angalau kuanzia lita 1.5 na kuendelea, kwa sababu maji yanasaidia kuongeza ujazo wa damu na kusaidia ile damu isiwe nzito, inakuwa nyepesi, kwa hiyo inakuwa inazunguka katika mishipa ya damu kwa urahisi, na vile vile inasaidia zile chembechembe nyekundu za damu zisiweze kufungamana, ili kuweza kwa ujumla zinapunguza maji ya kutosha yanapunguza uwezekano wa kupata maumivu. Lakini vile vile tunamshauri mgonjwa wa sickle cell asikae katika mazingira ya baridi sana wala katika mazingira ya joto sana, kwa sababu vyote hivi vinaweza kusababisha kuongeza uwezekano wa kupata maumivu. Lakini vile vile tunasema mgonjwa wa sickle cell anatakiwa kunywa dawa ya folic acid kila siku, kwa sababu folic acid inamsaidia akubusti katika au kupata zile kubusti katika utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu. Kwa hiyo anapata virutubisho ambavyo vinamsaidia katika kutengeneza chembechembe nyekundu za damu. Lakini vile vile tunamshauri kula mlo kamili, na hasa mboga mboga za majani na matunda ambavyo vina virutubisho muhimu kwa ajili ya kuweza kumsaidia katika kutengenezwa kwa chembechembe nyekundu za damu. Lakini vile vile kwa watoto ambao ni chini ya umri wa miaka 6 wanatakiwa kupata vidonge vya PNV kwa sababu ya kuzuia uwezekano wa kupata maambukizi hasa ya njia ya hewa. Pia tunawashauri kuhudhuria clinics, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanapata chanjo zote zinazomstahili mtoto, kwa sababu pia inawasaidia kupata kinga ya mwili na kupunguza uwezekano wa wao kupata maambukizi. Vile vile tunawashauri watoto au wagonjwa wa sickle cell wasifanye shughuli nzito ambazo zitawachosha sana. Kwa mfano kucheza mpira sana, anacheza kidogo labda nusu saa then anapumzika, kwa sababu anavyofanya shughuli nzito au mazoezi sana yanamhitaji kutumia oksijeni nyingi, wakati mwili chembechembe zake nyekundu za damu ziko chini na vile hazina uwezo wa kubeba ile oksijeni inayohitajika kwa ajili ya kufanya mazoezi ya muda mrefu.
Ujumbe huo umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, kwa kushirikiana na Idara ya Tiba, sehemu ya magonjwa yasiyoambukiza.